Hapa ndio wanapumzika, nimetoka ndani kuja kupumzika hapa kusudi na shetani. Afu kula kwenyewe nakula ile, kwani sijisikii sana kula.
E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Maximum TV? Hii ni siku nyingine tena na leo tumemtembelea mama yake Zabibu. Kwa kweli nimemkuta hali yake sio nzuri, afya yake bado haijaimarika toka siku ambayo tumekutana naye kwa mara ya mwisho. Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe, kulike, kushare, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata update zetu zote za Maximum TV. Mama, shikamoo.
Na saizi
Salama, vipi hali yako? Maana tumekuja hapa tumekuta umelala chini.
hapa ndio wanapumzika, nimetoka ndani kuja kupumzika hapa kusudi na shetani.
Nini zaidi ambacho kinakusumbua?
Baba kama hivyo malaria alinichukua hiyo. Na hiyo pressure nao pia inachangia kwa sababu macho mengi kama hivi huweza kwa unaumwa na mawazo hayo yote yanachangia, lakini hailonishika sana malaria na hiyo pressure.
Ulienda hospitali wakakupatia dawa?
Imeenda
Walikupatia dawa gani?
nimepatwa za dawa za malaria, nimepata mseto nilizopata zile kwa ndo, kwa sababu mimi nilifunga siku 10, kwa sasa hata ile hamu iseme ile nguvu nguvu ile sijaipata vizuri bado. Afu kula kwenyewe nakula ile, kwani sijisikii sana kula.
Kuna kitu hapo umeongea awali, umesema mawazo. Nini ambacho kinakupelekea mawazo?
Kwa sababu unaweza kuumwa hivi kama hivi, kama juzi homa imenizidia kuinuka hapa siwezi. Ndio Saidi ndo anawapigia, anawaambia majirani, jamani mimi nenda kibaruani hapo kwangu ni boda boda, ila mama yuko hivi hivi hospitali nishatoka naye, ndo anajibu wale. Ila sasa nguvu hana. Kwa shangazi yule, kuna mashangazi wanakuja hapa wananisaidia jioni, asubuhi anakuja wanikorogea uji, wengine wakija hapa wanichukua mimi mpaka uani huko wanimwagie maji, afu ananirudisha hapa.
Kwa jinsi ulivyokuwa unaumwa, binti yako alishawahi kuja?
Binti yangu yani mpaka zoezi lolote la kutokea mpaka kuinuka siwezi. Nilikuwa mpaka kwa sababu kutoka hapo nasota mpaka mlangoni hapo ndo nakaa. Sasa haya hakutokea siku zote. Rudi nje. Hakutokea. Kwa hiyo kuna jirani mmoja huyo. Siku hiyo ndo akakutana naye. Ndo njiani sasa siku amkutana na sambusa, ndo akamuita akawa anamuelezea, wewe mama yako umemuona jinsi alivyo, nenda ukamwangalie. Basi yule mama akawa amemsikia. Ndo siku namuona jioni anakuja. Leo naumwa, nikamwambia kwani wewe ulituona mimi na Fati, sasa mimi umeniona na Fati kule Temeke. Sasa mimi naumwa, kwa hiyo nitoke mimi nikufuateni nyinyi kusalimieni.
Ina maana alikuona hospitali?
Tunaenda na yule mdogo. Fati ananiambia mama dada yule, nikamwambia hapana. Wao ndio wakuja kuniona mimi hapa. Waniulize vipi? Lakini hawajaniuliza chochote.
Ina maana alivyokuona hospitali hajakuuliza chochote mpaka anaondoka?
Yaani sisi ndio tulikuwa tunaenda na huyu mtoto. Kwa hiyo Fati sasa ananishtua mimi, mama dada yule, nikamwambia mimi siwezi, hali yangu nimechoka, nitoke hapa nikawasalimia wao, mimi siendi. Wewe kama unaenda nenda, mimi natangulia kidogo kidogo. Kweli Fati kawasalimia pale, alipomaliza Fati akanifuata kule, tukaondoka zetu tukarudi zetu huku nyumbani hapa. Sababu kule nimeenda mpaka kule kwenye sehemu ile ya manimu, kusema sio kuna sehemu pale nani macho macho yale. Basi tukarudi zetu hapa mimi na Fati. Sasa kufika saa 12 nikamwambia Fati, Hapa hali sio nzuri sasa hivi. Hali mbaya. Kamte kakako. Hali si ile, naona baridi. Baridi hata uji wenyewe mimi sifuturu sasa hizi. Basi nilifika pale Saidi wakanipeleka mpaka Sandali. Kwenda kule nikapima pima nikaambiwa malaria na hiyo pressure. Basi kaona kwa sababu na mimi kwa sababu mwili wenyewe na hebu nishachoka choka. Na ukiangalia nimefunga siku 10 zile zote nilikuwa nashinda tu mpaka saa 12. Basi nikasema Mungu mwenyewe yupo. Sasa kwa mtoto alikwambia na majirani akaja paka hapa. Kakaa paka jioni akaondoka zake. Akaniambia nitakuja kesho asubuhi. Kesho asubuhi akaja, kwa sababu nikamwambiaje ndani hapa pana nguo. Sasa mimi hela ya kushonea sina. Huyu mdogo wako kama mtagawana nguo wote mkashone kitambaa.
Walikuwa wanataka kumshonea Zabibu na mdogo wake.
Umesikia? Haya, nikachukua Fati akaenda ndani akachukua kile kitambaa, akachukua Zabibu, akasema kesho nitakuja kumchukua akapime. Akaja napo pia Zabibu akaja tu juu juu. Kaja tu juu juu, mimi naenda kusuka sijui nini, nikamwambia nenda. Ila sasa kuna nguo hapa kama mbili tatu nifikichie. Kwa nyingine ile akameiacha akanisuzia kitenge akananikia. Basi haya kakaa jana pia akatokea nako mara moja. Jana akaja mara moja akaniambia mimi naenda kusuka sasa hivi ila nitarudi. Haya akaondoka zake huyo. Sikumuona tena kwa jana. Na leo hii leo amekuja leo. Kaja, alikuja mara moja. Akanambiaje? Akanambia mdogo wake. Eti leo amekuja yule. Akanambia mdogo wake. Nitaka nini, nitakushonea nguo ila nitaileta mimi mwenyewe. Huyo asifuate. Alafu mimi nikawa na akiba ya hela. Nikamwambiaje? Huyu viatu hana. Sasa kama viatu hana, yule mwingine kashasaidiwa ila viatu kakosa, fulana akakosa. Ila huyu naye apate bado viatu. Nikachukua ile hela nikampa. Akaondoka akasema basi mimi nitarudi tu mapema. Kwa leo hii ndio sikumuona tena mpaka sasa hivi.
Mwanzo kabisa ulisema mawazo, lakini hujatuambia unawaza kitu gani hasa.
Homa ilivyokuwa kali. Kali hapa wale wako shule saa nyingine sana kwa sababu nishawasimamisha siku mbili. Kila nikiwaambia nende shule hawataki. Wanang'ang'ania nyumba, oh mama unaumwa tukae na wewe. Nikamwambia nyewe.
Au ni watoto wako wadogo?
Huyo hapo wa kike na wa kiume shule siku mbili, siku tatu hawajaenda. Ila siku za kawaida zote niambia tu nendeni. Hapo ndo mguu hauinui. Sababu homa zile zinichofa kwa sababu ukiangalia sana kwa asili. Ndio hapo. Basi ndio hivyo. Kwa sababu ndio nilimuona jana, je leo hii. Kwa mpaka sasa hivi sijamuona pa mguu wake. Kwa hapo nilijitahidi kula tu kidogo chakula. Lakini sasa ndo nani kila kidogo napumzika, kila kidogo napumzika. Ndio hivyo. Basi juzi kaja, jana na leo. Ila sasa ile hana ile hali upo bize tu. Lakini mimi namkaribisha tu vizuri. Kwa ndio hivyo.
Unahisi ni kwa nini anafanya hivyo?
Mimi siwezi nikajua. Kwa mimi namwacha tu kama alivyo, kama ajaje basi Mungu mwenyewe anajua. Antakaa nao tu wawe mwache tafune maisha yake huko. Mwache tu akae. Homa hii itaisha, nitarudisha afya yangu. Kwa sababu homa imenichukua hapa, kwa sababu nimezii siku nilizofunga. Siku sili mpaka saa 12 azana mimi ndo nakunywa uji na kunywa na iftari. Kwa sasa ilikuja kuniangusha vile. Ndo hapo imenichokesha kila kitu. Kwa ndo sijafunga mpaka leo, ndo nikawa naugulia chungu jungu 10 nimefunga. Kwa ndo imenichosha hapa. Mpaka mjomba wangu alipigiwa kule akaja. Kwa sababu nikasema nikiwaambia watu, nikipiga mimi mwenyewe simu nikiongea naye mjomba atakuwa haji. Kwa hiyo nikatumia nini majirani. Kwa majirani hao.
Kwa nini ulihisi hatakuja?
Haya sasa ingine nikimwambia nani anakuwa yes, yani kama hivi nikiumwa sasa anakuambia bwana we nendeni tu kakani Unguja huko. Kauzeni fanyeni hivi. Sasa nakuandaa ile simu andafi sana. Yes, yani useme anajichukulia yani hamchukulii mwenzie, yani muda wote unapoenda pale najua Yesu unamfuata yeye mambo ya hela hela nini. Sasa mdomo mtu mwingine mimi nakaa tu kimya. Sasa nilivyozidiwa juzi ndio nikawapigia, wakawapigia jirani, yule dada akawapigia na kakangu mwana Nyemala akawa ametokea hapa. Wakaja ameniona, vipi Zabibu uko wapi? Ah, nikamwambia Zabibu kachagua maisha yake. Kwa mimi tena nimemwacha tu kama alivyo. Kwa hiyo hapa mimi naangalia hali yangu tu basi.
Ushawahi kupima vipimo vingine tofauti na pressure
Nishapima. Niko tu vizuri.
na msaada wa dawa labda matibabu, huwa nani anakusaidia?
Dawa mwanangu sangia akizunguka kwenye bodaboda lake ndio hivyo, akipata anaenda ananunulia. Ndio hivyo.
Na nani huwa anakupikia?
Hapa wakati hapo ananipikia hapa huyo au majirani. Kuna dada anatoka nyumba ya tatu anakuja hapa ananipikia. Na kuna mwingine anatoka kule nyumba ya nne. Alafu kuna Saidi naye ndo kama hivi akiona wale hawajawahi kufika, yeye ndo anawasha jiko anapika.
Na vipi huduma za watoto wako wa wengine?
Sijaelewa hapo.
Huduma za watoto wako nani anawahudumia, kuwaogesha, kuwafulia?
Hapo huyo hapo ndo anafanya kazi hiyo, Fati. Fati yule mdogo amfulie nguo, amtawazishe, amuogeshe mdogo wake, wote anaogesha yeye huyo. Kwa ndio hivyo.
Lakini bado haujatuambia. Umesema mawazo pia yanachangia. Haujasema unawaza kitu gani?
Juzi nilivyoumwa nikiangalia hapa mimi niko peke yangu. Sasa nikasema hawa wadogo kila siku atakaa nyumbani hapa mpaka mimi nitakavokaa mwili wangu sawa. Nao naye nilifanya kama kutenguka kidogo. Mpaka mimi kupigia kuwaambia majirani wawajulishe na jamaa zangu. Kwa sababu sielewi. Kwa sababu Zabibu wenyewe ndo kama hivyo hana ushirikiano na mimi. Useme hata nimwambie yeye aombe kina Zaidi kwa wao. Yeye sasa hivi hana mpango na mimi. Kwa hiyo nimeachana naye nikaona haina haja. Kwa nimeogopa kusema kamwacha tu kama alivyo.
Nini ambacho kimekufanya uogope? Na yule ni binti yako.
Hapana, kwa sababu gani mimi sasa hivi ananidharau? Sio mimi kwenda kunizalilisha mimi mtandaoni. Kitu kama hiyo ndio maana mimi kwanza leo nilipanga hata sikae kuongea. Sababu najisikia vibaya nayo nachangia. Kwa hiyo nakuwa nawaza mwanangu ananifanya kama hivi. Ananichukuliaje? Yaani anathamini watu wengine ananidharau mimi. Kwa haina haja.
Ni maneno gani ambayo aliongea yamekukwaza?
Kwa sababu kama hivyo anaenda kuniaibisha, nimeuza hichi, nimeuza hichi. Yaani mimi nahangaikia wadogo zako wapate kula, sasa muda mwingine sina kitu hapa. Lakini anaenda ananizalilisha kama hivyo. Sasa muda mwingine nakuwa nawaza sana kifikiria. Sasa nikiangalia mtu sina kinyongo naye, yeye ananichukulia hivyo. Na yeye akishaweka vitu vyake vile basi. Kwa hiyo sio ananichukuliaje sijui. Sasa kama jana kaja hapa, juzi kaja akapuliza vitu vyake. Katoka.
Vitu gani vya kupuliza?
Sio bangi yake. Anapuliza kama kawaida. Ila sikumfuatilia, nilikuwa naongea naye tu basi.
Na kuanza kupuliza ameanza toka lini? Toka uko naye au baada ya kuwa kule?
Yaani yule pale hayo mambo toka alivyoingia alipofika kila kaya kwa masela nzile. Kwa sababu hapa nimehangaika baada ya shule, nimeenda paka Chang'ombe nimerudi, askari akanambia pumzika chini. Kwa sababu anakufanya paka anakutia pressure. Pumzika. Na kweli nikapumzika. Yeye aliahidi ataenda shule amalize, lakini hakumaliza.
Matokeo yake ndio yale, kapata tumbo lile. Haya. Na hapa lengo langu lilikuwa sio kumwambia arudi hapa nyumbani nikae naye moja kwa moja. Ilikuwa sio jambo langu mimi nililipanga. Nilipanga jambo langu mimi arudi hapa nyumbani kama kuona wawane, halafu na isitoshe na pale alivyo kama vile wenyewe walivyodai kwamba hana uoaji, basi aeke tu kijiti apumzike. Angetafuta tu maisha yake huko, angerudi huko huko.
Nani ambaye alisema hamna uoaji?
Sule bi mkubwa alitamka. Kwa sababu nafikiria kama vile anaongea kama vile. Sasa yule mtoto si bora arudi akae hapa, anazidi kuzaa watoto wa nje. Ila kwa dini ya Kiislamu haiwezekani. Mtu kashaongea na alafu nasikia juzi anataka kunipeleka mimi polisi.
Kwa sababu gani?
Baada ya nyinyi mlivyotoka hapa, mimi niko ndani. Wamemfuata Saidi paka juu. Wanamwambia tunataka tumpeleke mamako polisi. Saidi akawafukuza. Sasa sielewi kuna kitu gani hapo. Mimi simng'ang'aniza bibi akae naye. Ila ndio nasubiri anipeleke hiyo polisi. Ndio hivyo.
Umesema lengo lako ni kuwaozesha, si ndio?
Yaani lengo langu arudi hapa kwa sababu mlengo hawezi kukaa kule na kati barua ishatolewa barua iko huko. Lakini mimi kutokana na wenyewe walivyo wale, bora niachane nao tu, mwache tu akae kule maisha yake. Na mimi naangalia maisha yangu basi.
Umetamka kwamba kuna maneno amekutolea kukudhalilisha, ni maneno yapi hayo?
Kama hivi wanavyokuta hivi, anakuja kuza si makalai, mama kafanya hivi, mama sijui kafanya hivi, kwa sababu mimi sehemu nyingi natembea. Hapa tu mimi naona kwa sababu hapa ni naumwa hivi. Nafika paka huko Mwembe Yanga kote mimi huko naenda napita naongea ongea huko. Sasa siku napita naambia wewe Mazabibu kwani vipi? Ndio nasikia umeuza makalai. Makalai vipi? Tumemwona mwanao huko kwenye TV. Nikamwambia hivi vitu vimeshatoboka lakini nimeviuza kwa manufaa yangu. Nimeuza kusudi nipate vingine na hata kama ile godoro mimi sikuliuza mwenyewe, nimeweka tu bonde kusudi baadaye najua mimi nafanya maarifa narudisha. So mimi natafuta hela. Nikikaa mwenyewe ukiona hivi hapa tu na yaani na hapa leo inaniuma, nimekaa chini. Yaani leo inaniuma hapa. Inaniuma roho hapa. Yaani muda wote ile. Yaani hata kama hivi mimi ningekaa hata hapo nje kuuza biashara yangu. Lakini roho inaniuma. Kukaa hivi sijazoea. Sijazoea kabisa, nimeshazoea pilika pilika.
Hayo makariri ambayo wanasema umeyauza ni ya nani?
Ala nilitaka zaidi. Na nisha kwa sababu alikuwa mabovu, zote tatia mafuta kwenye karai, mafuta yatakosa kudondoka. Kwa hiyo sasa na vile vitu inabidi sasa usiviweke ndani. Mawili amua, wape mateja au uza mwenyewe ufaidike mwenyewe. Basi ndio na hivi nishavirudisha vingine. Na bado vingine naendelea kuvirudisha. Sasa hapa nangoja tu mwili wangu vizuri. Kwa ndio hivyo. Kwa ndio hivyo.
Umesema pia na magodoro. Umeuzia nini?
Godoro sijaliuza. Godoro lipo hapo jirani. Na bado hela kidogo sasa nitamaliza. Ila niliweka kwa sababu ya shida zangu, nilikuwa na shida zangu. Kama hivi hapa naweza kawa watoto kama hivyo. Mtu yani nitoke hapa nikahangaike? Hapana. Kwa hiyo nikasema mtu kinavyomfaa chake. Lakini hicho kitu kipo. Na muda wote nakigomboa na kirudisha. Na ngoja tu hapa nipate nguvu.
Kwa hali uliokuwa nayo na una watoto wadogo ambao wanahitaji malezi yako, lakini pia mkubwa yeye ndo anahangaika kwa ajili ya kutafuta riziki. Je, ndugu zako kama familia wameshakaa chini kuzungumza hili?
Hiyo alikuja juzi hapo. Na wakasema atafika tena hapo. Ila ndo akaniuliza mtoto, nikamwambia mtoto hayupo. Yupo huko. Ila wamesema watatokea. Na wengine kama hivyo walikuja hapa. Waliniletea nini? Waliniletea mchele kwenye mifuko ile miwili. Nasema watakuja kunionaona, watajua jinsi ya kufanya. Kwa sababu alikuwa akasema Zabibu sasa mtoto wa kiume, nikamwambia nyie kina mashangazi nyie acheni tu. Kwa sababu mtu hawezi kumforce.
Utakuja kumfosi mtu siku kashakuchoma kisu unamfanyaje? Wewe mwache mtu atakujisikia mwenyewe kama hivyo alivyosema yule bibi mkubwa mwenyewe kaja. Nimempokea, nimekaa naye mwenyewe. Naongea naye vizuri na sijamtolea kinyongo chochote. Wala sijamfokea. Haya, kamaliza hapo nimekaa naye nimempaka hata mjukuu wangu. Haya, kaka kaondoka zake. Siku ya pili akaja tena. Haya, na leo kaja tena asubuhi kunisalimia. Akaniambia nitarudi, ndio sikumuona tena. Lakini mimi sina kitu naye. Kwa hiyo mimi nisimnyime uhuru akae tu huko huko. Asipate tamaa. Mimi haya yataisha. Mungu mwenyewe yupo. Hii mitihani ya Mungu itaisha. Wala sikati tamaa. Kwa ndio hapa kilichoniumiza sana, homa ilikuwa kali. Homa ilikuwa kali. Na hivyo kwa sababu nimefunga zile siku 10. Sasa kula nayo kama mgogoro. Kula tabu. Hapa ndani ile kidogo mara niache. Sasa ukiangalia ndio ushaandikiwa midawa. Basi unameza dawa, kula kwa mbinde. Kwa ndio hivyo.
Kila siku tunaona hali yako bado inazidi kudhoofika. Hivi unahisi ukipata kitu gani inaweza ikaimarika?
Yaani kwa lishe kwa kitu gani?
Vyovyote tu.
Yaani hapa kwa chochote sio kama kwa nini
Ama unahitaji binti yako aje akuhudumie kama mama yake?
Yeye abaki huko huko utakuwa malumbano hapa, mwache tu. Kwa sababu mtu kashatia kinyongo ukaa hapa haina haja. Mimi nitavumilia, Mungu yupo. Hao wanakuwa hao ndio watakuwa hao ndio wanangu tena. Wasakuwa wanangu nafanyaje? Haina haja mtu kumforce aje akae hapa. Tutaenda tu hivyo hivyo, mwache tu akae huko huko. Haina haja. Akijisikia kama hivyo anakuja anaondoka. Ila paka ndo kaja kuambua na jirani.
Kumbuka ni mama pia, una watoto wengine wadogo ambao wanakutegemea na chanzo kikubwa ni mawazo ambayo ulikuwa nayo. So ukiachana na hayo mawazo na ukaendelea na maisha mengine, watoto wako watazidi kuimarika vizuri. Sasa kwa nini bado unaendelea kuwa na mawazo na ushajua kwamba umemwachia akafanya maisha yake mengine?
Hapa homa ndio ilonichukua. Unaelewa? Hapa homa ndio ilonichukua hivi. Homa ndio ilonichukua hivi. Ndio ikaja mpaka hivyo kuja nikawapigia jamaa zangu wale, wakaja wakaniona hapa. Wakanambia wewe utaenda tu utakaa tu vizuri. Kwa ndio hivyo.
Sasa kwa kumalizia, hebu tuambie mwafaka wa ndugu zako walivyokuja. Walikuambia kitu gani?
Wamekuja kuniona. Wameuliza mama hospitali, nimeelezea yote na wakasema watakuja tena. Wakasema wako pamoja na mimi kwa sababu wengine nilikuwa siwajui hata walipo. Lakini sasa hivi nao unaona. Kwa ndio hivyo.
Sawa basi.
Wao na wao baadhi kidogo, kwa sababu hiyo ndiyo yupo mjomba wangu kidogo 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 ndio nilokuambia huyo. Ya kidogo mtata mtata. Lakini ana yeye kitu chake kutoa anatoa, lakini anungunike kwanza.
Utata wake ni nini?
Sasa mimi ndio yupo karibu hapo hapa Buguruni, na kwa sasa nini na kwa ile simfuatilii. Sasa mtu utaenda siku ya kwanza pili kwake anakuwa ananungunika, anakuwa na wewe unakuwa una hela ila kwa haina haja. Kwa kama hivyo nilivyozidiwa juzi, nimempigia simu kama je majirani wampigie ni simu mjomba wangu. Mjomba akaja, kaka binamu akaja. Akamwambia, akaniangalia hapo akaondoka au akaniambia hali ikiwa mbaya tutambia. Lakini ndio hivyo. Sababu toka mwanzo nimemwambia nyumba ilikuwa imeanguka mjomba. Hakutokea. Nyumba
Nyumba gani ambayo ilianguka?
hii hapa hakutokea. Sasa nikamwambia, sasa ukiangalia na jamaa wengine ndo mpaka niwatafute nitawapatia wapi? Nikamwambia mjomba nyumba kule Mjomba ndo kwanza hana hata mpango. Kaona hapa nafanyeje? Ndio kuna rafiki yangu mmoja ndo kanifanyia mpango kwa kina Kazaili tu hapo. Lakini huyo ndio binadamu mzuri, lakini baadaye anakuwa anakuchenjia. Lakini sio ile kumchukulia ile guarantee moja kwa moja.
Sawa, basi tuambie neno moja la mwisho, kwa sababu tunaona kila siku na unasema chanzo ni mawazo au na msaada, na umesema alafu ukaendelea kusema kwamba sasa hivi umemwachia na maisha yake.
Akae tu huko.
Mama, huu ni mswala ambao umepewa zawadi kwa ajili ya kuswalia, huu hapo na watu, lakini pia kuna nguo ambazo zimeletwa kwa ajili ya kijana wako na binti yako. Ni hizi hapa, hii hapo kwa ajili ya kijana wako, suruali hiyo, lakini pia kuna kanzu hapa ya kijana wako, lakini pia kuna foronya hizi hapa, kuna nguo hii hapa kwa ajili ya mjukuu wako. Hii. Lakini pia kuna dira hapa, ili hapa, na tukiangalia tunakaribia Idi kesho, kwa hiyo litakufaa kwa ajili ya kuswalia Idi. Lakini pia kuna nguo nyingine hapa, tutazichagua chagua ambazo zinamfaa kijana wako na pia na binti yako, hizo hapo. Hawa ni Wasamaria mwema ambao wamekuletea misaada hii. Kuna hii atachukua hata kijana wako wa kiume. Tunaangalia kuna nyingine hii hapa kwa ajili ya binti yako, utazionyesha hapo ili watu wapate kuziona. Kuna nyingine hii hapa kwa ajili yako, hii hapa kwa ajili ya mtoto wako pia wa kiume atavaa, lakini hii pia kwa ajili ya kaka yao mkubwa. Ili hapa pia nguo nyingine, kuna nyingine hii hapa kwa ajili ya vijana wako. Kuna sweta ili hapa litasaidia kati ya baridi. Kuna shati jingine ili hapa, ili hapa jingine atavaa kijana wako pia. Huu hapa mtandio mamangu. Kesho si unajua Idi kesho. Na hii hapa atavaa binti yako. Kama kesho hautoweza kwenda msikitini, mswala huu hapo unao, utatenga na nini dira lako na mtandio wako safi kabisa. Utapata kuswali hata nyumbani, Mwenyezi Mungu ataipokea pia. Lakini pia na mimi nikuombee kwamba Mwenyezi Mungu akuhafu, afya yako imarike.
Pata nguvu.
Tulivyokuja umepata nini?
Pata nguvu.
Basi sawa, na sisi pia tunashukuru. Ili hapa pia litakusaidia kwa ajili ya kuvaa.
Kwenye sala harusi.
Ah, mashallah.
Music kidogo hiyo. Ng'aa. Hapo nasubiri ndoa tunaongoza.
Nyingine hii hapa pia.
Hawa watatukoma.
Ila mimi cha kukushauri mama yangu, wacha mawazo. Kuna vijana ambao wanakutegemea kama hao, tunaona vijana wako bado wadogo sana, wanahitaji malezi ya mama. Kwa hiyo jitahidi mama yangu, japokuwa ni ngumu, ili kuweza watoto wako kuimarika. Kama ulivyosema, wameshindwa kwenda shule siku mbili kwa sababu mama yao hali yake sio nzuri. Kwa hiyo jitahidi usiwadhoofishe na watoto wako pia. Hii hapa nyingine, hizi hapa nyingine, hii hapa, hii hapa, hii hapa nyingine.
Hili hapa. Hii hapa kanzu. Kijana, kesho ukaswali. Kesho Idi ukaswali. Sawa? Na sio Idi peke yake. Umuombee na mama. Sawa? Nyingine pia hii hapa. Ili hapa pia nyingine. Hii hapa. Hii hapa nyingine. Nyingine pia hii hapa. Hii hapa nyingine kwa ajili ya kuwekea kwenye mito. Hii hapa. Na hii hapa pia kwa ajili ya mjukuu wako utampatia. Hii hapa nyingine. Hii hapa. Basi sawa, mtazamaji wa Maximum TV, kama ulivyoona hizi ndo zawadi ambazo amepewa mama yake Zabibu kwa ajili yake yeye na vijana wake, kijana wake wa kiume na kijana wake wa kike. Basi sawa, tunaomba utoe shukrani kwa watu ambao wamekupatia zawadi hizi.
Nashukuru wanaletea zawadi, Mungu awajalie. Na nyinyi mlifanya ushirikiano kuniletea pia, Mungu awajalie. Asanteni wote.
Hujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marhaba, unaitwa nani?
Idi.
Unaitwa Idi. Na kesho Idi jamani. Umeona kanzu hiyo kwa ajili ya kuswalia? Basi sawa, toa shukrani kwa watu ambao wamekuletea zawadi.
Asante na Mungu ajalie.
Basi sawa, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Umefunga wewe? Umefunga ngapi?
30.
Mashallah, umefunga zote 30, Allah akubariki. Toa shukrani kwa watu ambao wamekuletea zawadi.
Asanteni wote, Mungu awabariki.
Basi sawa, mtazamaji wa Maximum TV, kama ulivyoona wametoa shukrani baada ya kupatiwa zawadi, na natumai kesho watasherehekea Idi yao vizuri kabisa kwa bashasha na tabasamu, japo mama hali yake sio nzuri, na pia ameweza kuletewa mswala. Kama kesho hataweza kufanikiwa kwenda msikitini, atatandika nyumbani kwake na kuweza kuswali. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata update zetu zote za Maximum TV. Langu jina ni Chuma.
Ehe, Mbango za Uswazi na Maximum TV.
Umenita hapa, umenita nikulishe.
Au wamezidi jamani, wamezidi.
Mi bwana, mimi kama mi uchawi nafanya. Nazi navuta.
Babu mama mtu mtamu, maziwa kwa chumbani kwangu.